Mtazamaji wa Simamia TV, karibu katika kipindi cha mjadala. Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G, na leo mada yetu bwana ni kama mwendelezo tu mambo ya urithi, lakini hapa tunaenda kuangalia faida na hasara za kuandikisha urithi ikiwa bado upo hai, yani mzima. Mimi mzima nikaamua kwa akili zangu timamu kabisa kumwita mwanasheria kuandikisha mali zangu kwamba hizi amiliki fulani, hizi amiliki fulani, hizi zitakuwa za fulani, hizi za fulani. Nimeandikisha lakini sija wapa. Yaani maana yake kwamba nikifariki mwanasheria wangu ndo tayari anakuwa na hiyo haki, kwamba sio kwamba nimewapa, ila nishaandikisha kwamba nikitokea nimefariki hivyo. Nataka tujue faida na hasara zake. Tupo na Uncle G. Uncle G, mambo vipi?
Niko fresh.
Vipi kwanza, unaweza kuandikisha urithi ukiwa bado mzima?
Naweza, naweza kwa sababu nisipoandikisha pia nitaacha vita ya miaka mingi zaidi.
Unaweza? Uogopi? Sawa, twende kuangalia faida na hasara za kuandikisha urithi ikiwa bado upo hai.
Okay, asante. Kwanza hapo nimekujibu kinyonge tu, lakini nimewaza kitu kingine hapa. Nimewaza kitu kingine. Mimi bwana sitoandikisha mirathi.
Umebadili.
Nimebadili.
Umefanya turn up ya nguvu.
Ya. Haya mambo bwana, unaweza ukajikuta unafupisha maisha. Ila nitaelezea nini nitakifanya mimi.
Sawa, tuanze na faida kwanza za kuandikisha urithi. Faida ziko wapi ukiwa uko hai? Faida, lakini pia utakuja kutuambia na hasara pia zitakuwa wapi.
Faida ni moja. Faida ni kwamba hakuna binadamu anayejua siku zake za kuishi duniani. Wakati wowote mtu anaweza kufariki, unaweza kufariki kwa ajali, unaweza kufariki kwa sumu, unaweza kufariki kwa kuuliwa na risasi, na unaweza ukafariki kwa magonjwa pia. Kwa hiyo hakuna anayejua atakufa lini. Kwa hiyo tuna binadamu wanalazimika kuandika urithi kwa sababu wanaamini hawaijui siku wala saa ya kuondoka. Hata kwa ndugu zangu wa Kristo wanaelewa andiko hilo kwamba lipo, hatuijui siku wala saa. Wakati wote Mwenyezi Mungu akiamua kukupumzisha basi anakupumzisha. Kwa faida ni kwamba ni unapata nafasi ya kuandika ukiwa bado uko hai, kwa sababu ukifa hautokuwa hai na hautoweza kuandika na utaacha migogoro ambayo itadumu kwa muda mwingi.
Na utaacha migogoro. Sasa hapo nimekuelewa kwenye faida.
Lakini sasa tukija kwenye hasara, hasara pia ni moja. Hasara ni moja kwa sababu pia unahatarisha uhai wako. Tuko katika dunia ya watu ambao hata watoto unaowazaa sio wote watakupenda. Na tupo katika kizazi ambacho kinaamini katika mafanikio ya muda mfupi. Nikiwa na maana kwamba wakati wewe umeshawaandikishia vile vitu, tayari wameshaviona ni vya kwao kwa wakati ule. Na bahati mbaya tupo katika dunia ambayo vijana wengi hawana ajira. Kwa hiyo akishaona mipango yake haiendi vizuri na anaona kuna kitu shampa, kwa anaona wewe kukaa umemwekea kiwingu na mcheleweshea mipango yake,
Unaongeza wingi duniani.
anaamua kufanya mbinu za kukuondoa, za kukuwahisha kwenda kupumzika kwa baba. Kwa hiyo ni kwamba hasara kubwa ni hiyo. Nadhani hasara kubwa ni hiyo, lakini nje na hapo labda tu hasara nyingine ambayo ipo ni kwamba katika utafutaji wetu ni ngumu sana wewe kununua magari yanayofanana. Ni ngumu sana wewe kujenga nyumba zinazofanana. Ni ngumu kupata mashamba ya kununua yanayolingana.
Hata maeneo pia huwezi kupata yote yenye maeneo ambayo yanafanana.
Au yanafanania hali ya hewa, thamani na vitu kama hivyo.
Samani nini kila kitu.
Kwa hiyo inapotokea mimi na mtoto nikasema namrithisha nyumba ya Morogoro, halafu mwingine nimwambie nimemrithisha nyumba ya Ngara, ni shida hiyo.
Nakuelewa.
Tayari wa Morogoro anajiona yuko kwenye, yani huyu aliyopewa ya Ngara anamwona wa Morogoro ndiye anaye faidi.
Kuingia faidi.
Nitawatengenezea pia chuki hawa watu. Lakini pia kitu kingine hapa ambacho kama nilivyosema sitoandika mirathi.
Kwa nini?
Na mtu mwingine anaweza kukichukua. Mimi mpango wangu bwana ni kwamba Kila nilichokianzisha nitamani kiwe mali ya familia,
Mm. Mm. Sio cha mtu fulani.
sio cha mtu fulani, ni cha familia nzima.
Mm.
Kwa maana kama ni nyumba, iwe ya hapa Ngara, iwe ya Morogoro, iwe ya labda ni Katoro au wapi,
Mm.
ni marufuku kuuzwa.
Yaani ukishindwa maisha unarudi pale nyumbani kujipumzisha, au maana yake Au ukianza maisha unaanzia kujiuza unaondoka.
Hapana, hapana. Sasa mimi nataka nizungumzie upande wa nyumba, mashamba au tuseme mali zote kwa ujumla, na hili pia litagusia hata kampuni.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mimi na kampuni yangu au mtu fulani. Yaani hii sijizungumzii mimi, na hata mtu mwingine namshauri pia afanye hivyo.
Mm.
Katika vitu ambavyo umevianzisha katika uhai wako, ni bora ukakaa chini na mwanasheria ukaandaa mwongozo mzuri kwamba mwanangu, kwa sababu Mungu akinijalia pengine nikafariki nikiwa ni mtu mzima, watoto wameshaanza kujitegemea, inamaanisha kwamba wanangu watakuwa na watoto kukupitia mapato yanayotokana na uwekezaji wangu.
Mm. Mm.
Inatakiwa mtu fulani ana mtoto anahitaji kwenda shule fulani, inatakiwa aje kwenye mradi niliouanzisha mimi, babu yake.
Mm.
Ni ada shilingi ngapi? 1,500,000. Analipiwa. Sio, umeelewa? Mtu anaumwa, bili ya hospitali shilingi ngapi? 20,000 au 100,000, analipiwa na mali za familia. Kwa sababu hii itachochea mtu asiweke nguvu kubwa kutegemea mali za familia, na hiyo itatakiwa iandikwe katika mwongozo na mwanasheria kwamba hata watoto wangu wakifariki, basi wajukuu, ile kampuni pia waiendeshe hivyo, kizazi kwa kizazi.
Mm. Kizazi kwa kizazi. Mm.
Nakwambia hivyo kwa sababu gani?
Mm.
Chukulia mfano wa Waarabu.
Mm.
Sio na Waarabu wanagombana kisa mirathi, vitu vya kurithirithi.
Mm.
Wakiwa na kampuni, kampuni hiyo hiyo itawajengea nyumba za nje ya familia, kwa maana nyumba za biashara, itawajengea miradi itakuwa.
Ni ya familia. Mm. Mm.
Kama walikuwa na kampuni ya maduka ya kuuza bidhaa fulani, watu wakabadilisha wakanunua usafiri, wakaingia kwenye biashara ya usafirishaji, wakatoka kwenye usafirishaji labda wakaingia kwenye uwekezaji wa mahoteli kwa jina la familia ile ile tu.
Mm.
Au hata wakianzisha kampuni ya jina lingine, bado usimamizi utakuwa ndani ya familia.
Mm. Ya familia.
Ni kwamba unajua, mfano hapa sisi tupo Simamia TV, sawa, lakini Simamia TV inaweza kuzalisha TV nyingine, ikawa labda iko Burundi, ikawa labda iko mkoa mwingine au wilaya nyingine.
Mm. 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 Mm.
Kinachotolewa ni huduma, ila jina labda limebadilishwa ili kuuzika kibiashara. Sio kama unanielewa?
Branding.
Ehe, yani ukisema Simamia TV Ngara utaeleweka vizuri sana.
Mm.
Lakini unaweza ukaenda labda ukaenda wapi? Ukaenda tuseme Mwanza,
Mm.
ukaita labda Wamkaya, wakakuelewa kule unachokifanya ni nini?
Mm.
Ni biashara, yani branding. Kwa hiyo mimi upande wangu, kiu yangu, sitaki kuandikisha kwamba wewe mwanangu wewe utachukua hiki, wewe mwanangu utachukua hiki. Natamani niliyoyaanzisha yawasaidie watoto, wajukuu, kizazi mpaka kizazi. Yaani natamani kutengeneza generation kama wanavyofanya Waarabu au tuseme wenzetu wazungu hawa wanafanikiwa sana kwenye hivi vitu.
Mm. Mm. Na mfano mzuri, kama nitakuwa sahihi, tuna mfano kina Dewji. Kina Dewji, walianza kina sijui kina Azim Dewji nani, na sasa hivi nayo msimamizi Mo Dewji pale.
Hata kina Bakhresa.
Mo Dewji ndo msimamizi.
Kana
Lakini hakuanza yeye, kuna ambao walianza, lakini mwisho mwisho kuna Dewji
Na humo ndani wapo wengi. Na ukiangalia hata kwenye viwanda vyao unaweza ukakuta brand name ya juu pale ni ya kampuni yao, lakini mle ndani ambaye anaendesha ile project ni labda ni mtoto au mjukuu na vitu vingine kama hivyo.
Akina Mohamed Enterprises. Mm. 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 Mm.
Na inasaidia kuendelea kulinda brand kuliko kila mtu afungue kampuni yake, kampuni yake, kampuni yake, mtajikuta mnalipa gharama nyingi, kodi nyingi, alafu mwisho wa siku
Mm. Hapo nakuelewa sana Anko G, lakini pia nimeona kuna hasara ya kugawanya mali kwa upande wangu sasa, wa kugawanya mali kwa watoto zako, kwamba hii utarisiki, maana yake kila mtu atakuwa na akili yake.
Kwa sababu hazitolingana
Ukiachana na hapo, kuna mwingine atachukua wewe hapo atauza, ina maana kuna kupotea kwa mali tena.
kwa mali.
Kila mtu atakuwa na matumizi ya kwake, lakini ikiwa ya familia afu kuna msimamizi mmoja na wote wananufaika, usimamizi utakuwa mzuri.
Ukiangalia mfano, nikuulize swali, mfano labda katika maeneo ambayo umefanikiwa kununua ardhi, historia yake ikoje?
Mm. Mm. Unakuta ni mali ya ukoo
Mali ya ukoo, kuna mtu aligawiwa akaona hawezi kuishi pale, anafanya nini?
Mm. Anaiuza.
Anakuuzia wewe.
Mm.
Kwa hiyo eneo ambalo lilikuwa linaitwa kwa mzee fulani,
Mm.
lile eneo likishauzwa lote, maanake litapotea kwenye historia ya ile familia. Huku kinacho, kwa mfano Kungara, kinachopelekea pengine
Mm.
maeneo yasipoteze lile jina huwa ni makaburi.
Mm.
Najua huku watu wengi wanazika nyumbani kwenye maeneo ya ukoo.
Mm. Tofauti na kule pwani ukienda.
Kwa hao watauza, lakini ikifika eneo la makaburi, hilo eneo haliuzwa.
Mm. Yaliuze.
Hilo eneo haliuzwa.
Na hii inatokana pia kukosekana na maeneo yale yaliyo tengefu yale, kwamba serikali ikasema bwana watu mnazika huku kutokana na mipango miji, au sababu ni nini?
Hapana, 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 hilo sio sababu.
Mm.
Ni kweli ukizungumzia pwani, asilimia kubwa sio pwani tu, sehemu nyingi, hata ukitoka hapo kaenda Kigoma hapo, sehemu za kuzika zipo, lakini hata Kabanga eneo la kuzika mbona lipo?
Sehemu nyingi. Mm. Watu wametenga sehemu maalum. Mm.
Kabanga eneo la kuzika la kiserikali kabisa lipo pale maeneo ya Nzaza, makaburi yapo, lakini asilimia kubwa ya familia ukiziambia zikazike pale ni yaani kama umemtupa.
Mm. Ni kama mtu anaona kama wanaenda kama hawajamuheshimu yani namna fulani hivi. Huo ni utamaduni sasa wa sehemu fulani.
Kwa utamaduni wa Wahangaza nadhani na Washubi wanaamini katika kuzika kwenye eneo la familia.
Lakini mimi naamini siku moja italeta shida kwa sababu mji unatanuka. Kwa hiyo tutakuwa na sehemu nyingi za makaburi kuliko sehemu za kuishi watu.
Ni kweli hilo linaweza kuja kutokea kwa sababu Ngara ni moja kati ya sehemu kubwa ambayo ina tuseme inakuwa kwa haraka kwa baadhi ya maeneo hasa Kabanga.
Mm.
Hilo linaweza kutokea kabisa, linaweza kutokea, lakini eneo la kuzika lipo, ila watu tu hawapendi kwenda kuzika kwenye eneo.
Mm. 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 Ukienda kule unaonekana kama unaenda kutupa eneo la serikali, eneo la serikali.
Na at least tunaona kwenye makaburi ya Waislamu pale
Mm.
penyewe pale wamejitahidi kuzikazika pale kwa Waislamu, lakini kwa Wakristo ukiwaambia wakazike pale eneo la public la Nzaza, hawaelewi kabisa, ni wanaamini kwenye kuzika nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Na nadhani hii pia inatokana, nadhani siku zinapoenda mbele ili la kuzika kwenye eneo lililotengwa na serikali litafanyika, kwa sababu watu wengi watakuwa wameshauza maeneo, na katika kuyauza ile maeneo manake watazika lile eneo lililobakiza la makaburi litajaa.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku wanaobaki wataenda kuzikwa kwenye maeneo ya public ambayo yametengwa kwa ajili ya watu wote, kwa sababu kama yale ya Nzaza hayana dini, yaani uwe Muislamu uwe Mkristo.
Mm.
Na naona sasa hivi yatatumika sana kwa wale watu ambao labda pengine wamefariki alafu ndugu zao hawajulikani na wamefanya matangazo kwa kipindi fulani. Nadhani huwa kuna muda kwamba mtu anatangazwa kutafuta ndugu zake kwa muda fulani, akikosekana ndio naona wanapelekwa pale.
Mm. Sawa, asante sana Anko G, lakini pia ukiachana na maeneo ya makaburi kujaa, lakini pia naamini vizazi vinakuwa vingi, yaani watu wanazidi kuongezeka. Mtu yeye unashangaa leo babu kampa huyo eneo jenga, huyu kajenga, huyu baba kampa jenga, kumejaa kaburi, maeneo yameisha. Lakini mada yetu kama ilivyokuwa hapo, faida na hasara za kugawa urithi, nadhani kuandikisha urithi ukiwa hai tumeziona na tumezisikia, lakini wewe mtazamaji utaweka maoni yako, unazungumziaje? Maoni Kutuambia hapo, unaonaje? Wewe utatoa urithi ukiwa hai au utagawa kwa familia kama Uncle G alivyoshauri na alivyosema kwa upande wake kwamba hizi mali ni za familia, sio fulani na fulani. Na mimi pia nitaungana na Uncle G, mali za familia kwa upande wangu, kwa sababu ukimpa mtu mmoja mmoja, kuna sehemu, kuna ukienda, kuna maeneo sijui kama nitataja vibaya, ila nakumbuka wakati nasoma tuition pale Amana, kuna sehemu inaitwa Amana Center pale Ilala. Kuna mwalimu wa tuition ananiambia hivi, aliniuliza unatokea wapi? Kama naishi Ilala Bungoni. Akaniambia watu wa Ilala wana tabia moja. Wanapenda sana kwenda South Africa kutafuta maisha.
Yeah, ukizungumzia watu wa Ilala, Buguruni nini, wengi sana wameenda Afrika Kusini,
Wanapenda sana. Wanapenda sana kwenda South Africa. Kwa hiyo na wewe usio mzamiaji bwana.
wazee wa kuzamia
Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo mtazamaji, shikilia hapo tuambie unatoa urithi au ndo? Maana wengine mtu anauza anasema wala tuuze, mimi nataka niende zangu Mambele huko, niende South Africa nikapaone nikale bata. Kwa mnauza hapo yena.
Mamtoni.
Akaenda kule anarudi tena huko hana pa kulala wala hapa anakuwa chokola mtaani, haeleweki, maisha yanakuwa ni shagala bagala. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G, kipindi ni Mjadala.